Yakobo 2 mstari wa 19 anaandikaje hapa?
Neno la Bwana linasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Aha. Anamwambia waamini ya kwamba Mungu ni mmoja. Je, utakuwa umeamini vibaya?
watenda vema.
Umetenda vema kuamini Mungu ni, na sio tu mwanadamu anayejua Mungu ni mmoja, lakini hata nani anajua hivyo?
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Na mashetani wanaamini kwamba Mungu ni mmoja. So the New Testament and the Old Testament, our God is one. Ndio wanaosema namna hiyo. Sasa now the question comes in. Huyu Mungu ambaye ni mmoja, halafu tunapata tena mawazo 1, 2, 3. Kuna ubishi huko, kesho tutakuja kuangalia. Kuna ubishi unaotembea kama upepo wa kisulisuli. Wanaeleza no, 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 no. Mungu ni mmoja, na kama ni mmoja basi hatuhitaji kuona habari ya Utatu Mtakatifu. Lakini mimi nasema hebu ngoja kwanza tusikize maandiko kabla tudaja kwenye hoja za wanadamu waliozaliwa karne ya 21 na karne ya 20. Kwanza turudi kwenye Biblia ambayo ndio neno la Mungu lililo hai la kweli. Tuanzie na Agano la Kale. Na mafungu ni mengi sana, nitasoma kidogo tu. Nenda katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Tuangalie huyo Mungu mmoja, huyo Bwana Mungu vile anavyojifunua mwenyewe. Hatuhitaji kuambiwa na mwanadamu, but the Bible will tell us. And listen very careful. The Bible is the inspired word of God. Is the only book that reveals the nature of the Holy Spirit. Bila Biblia hatutajua the nature of the Holy Spirit. It's only the Bible. Genesis 1:26 to 27.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Akasema Mungu akasema. Hey, hiyo imekubaliana na Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, imekataa. Mungu akasema. Is it singular or plural? Singular. Our God is one. Sasa sikiliza, huyo Mungu akasema, akasemaje msomaji?
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumfanye alafu wetu. Is it singular or plural?
Plural.
Na unajua hakuna ubishi katika kitabu cha Moses alichoandika kuhusiana the nature of God, because the nature of the Spirit is the nature of God. Now our God said, Biblia Kiingereza inasemaje? Can somebody read the English version? Genesis 1 and verse 26 to 27. The Bible says, God said, let us in our, not in my, but in our image. Image is singular, but the possessive pronoun that is our. Let us make man in our image. And that is Genesis. That's Genesis. Hii inamuonesha kwamba Mungu akasema, lakini anaposema is speaking in plural form. Right from the book of Genesis. Na ndio maana mimi ninapokutana na watu wanasema Mungu ni mmoja, sema yes. Hata mashetani wanajua ni mmoja. Hata mitume wanajua ni mmoja. Hata Yesu alisema ni mmoja. Hata Moses aliandika ni mmoja. Lakini huyo mmoja amejielezaje? When God speaks, he speaks in plural form. Let us make man in our image, not in my image, but it is one God in plural form. Hallelujah. Let's go to Genesis chapter 3 and verse 22. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. When man fell into sin, wakati anaanguka dhambini alisemaje? Sikiliza Mungu alichosema. When God speaks in plural form. Naam.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema, is it singular or plural? Singular. Bwana Mungu akasema, sio Mungu akasema. No, akasema. Akasemaje?
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Hey. Amekuwa kama mmoja wangu ama mmoja wetu.
Mmoja wetu
Lakini anayesema ni nani huyo?
ni Bwana Mungu mmoja
Ni Mungu. Na anasema huyu Adam amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
wetu. Mabaya.
Let's go to Genesis 11 verse 6 and 7.
Bwana akasema,
Wakati wa mnara wa Babeli, wakati wanajenga ule mnara to the clouds. Sikiliza alivyosema. Anza kusoma usikie.
Bwana akasema,
Bwana akasema, in singular form. Bwana akasema. Akasemaje?
tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Lugha yao ni moja. Haya ndio anaanza kuyafanya haya. Mstari wa 7.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao.
Haya, na tushuke tuwachafulie. Can I hear from English version? Tushuke tuwachafulie. Asemi nishuke tuwachafulie. Na tushuke tuwachafulie nini? Lakini ni Mungu anasema in plural, no, in singular. God is one, but when he speaks, let us go down. Us, it's not a singular, it's plural. Hicho ni kitabu cha Mwanzo. Kwa hivyo hapo kuanzia mwanzo hapo tunaona Mungu ni mmoja, ndio akasema tumfanye, lakini Mungu akasema, lakini anapotekeleza let us. God says but let us. Kwa hiyo hatuhitaji kusikia mambo ya watu wanachoeleza. We need to hear from the word of God. Vinginevyo ikibaki masiara mezani na kubishana hatutaelewa. Let's go to the word of God. Study the word of God and see. God is one, but see how he has revealed himself in plural form. Hicho ndicho anachokieleza. Kwa hivyo hicho ndicho kinachoelezwa hapa. When God speaks, Mungu akasema. Unajua ile watu hawajui kwamba Mungu akasema, hiyo ni ripoti ya mwandishi. Hata ukiona ile Genesis 1, maneno ya Mungu ni machache mno. Ukianza kusema Mungu akasema, hayo sio aliyosema yeye. Aliyosema ni yapi? Let there be light, iwe nuru. Halafu unaposikia ikawa nuru, sio ya kwake hayo. Hiyo ni tathmini ya alichotamka. Na anachosema kingine, Mungu akaona ya kwamba nuru ni njema. Mungu akasema maji na yaliyoko juu ya gawanyike, yani akatengeneza firmament. Lakini anachosema ni ipi? Yagawanyike, ipatikane nafasi. Ndio maneno yake. The rest ni tathmini ya mwandishi, na yakawa hivi na vile. Siku ya tatu Mungu akasema maji yaliyoko yakusanyike, halafu pia bahari ikae pamoja. Hayo ndio aliyosema, lakini the rest ni tathmini ya aliyoona mwandishi anapofunuliwa katika njozi. Lakini anaposema siku ya nne pawepo na mianga, iwepo mianga ikawa. Lakini Mungu akasema sio yake, ni ripoti, alafu ndipo inakuja quotation mark. Ndivyo unavyosikia anasema Mungu akasema, mstari ule wa 26, let us. Let us ndio maneno ya Mungu. Na Musa anaposema huyo ni Mungu mmoja, but in plural form. Sikilizeni wanadamu wenzangu na Wakristo wenzangu na watu wa mataifa yote, wakati tunaishi kipindi hiki cha relativism hapa na kila mmoja ni religious na kwa sababu ya mitandao ya jamii na teknolojia kuongezeka, wameibuka watu wanaosema Mungu ni nafsi moja. And we tell them and we challenge them, where do you read? Kama ndio Biblia unaisoma, let us make man in our image. The man now has become one of us. Alafu anasema let us go down. Alafu mtu anasema ni nafsi moja. Now can you explain to us kama ni nafsi moja lakini amejireveal in plural form? Hawezi kuwa nafsi moja. Haiwezekani. Lakini hiyo sio tu lugha ya Agano la Kale, lakini hata Agano Jipya. Tusome mafungu machache. Wakati Yesu anabatizwa, let's see now Agano Jipya linapoiweka very clear katika kitabu.